Bosi, aisee, chooni kusafi kabisa, hakuna kipengele chochote, ni kusafi na tena kunanukia kabisa. Lakini harufu ya nya mimi nilivyonusa vizuri, naona inatokea chumbani kwako bosi. Umeona sasa bosi, nimekwambia mimi sio mchafu kiasi hicho kweli niingie chooni halafu niache jamani mzigo nisisafishe kweli. Hilo swala haliwezekani. Mimi ni msafi hata kama nimetokea familia za kimasikini, nyumbani kwetu vyondo vile vya pilintyu pwa pilintyu pwa, lakini usafi na uweza. Siwezi kuingia chooni nikatoka kinyesi kinanuka kiasi hiki. Ese mshaanza kunichanganya tena. Ese I'm confused. I'm confused. I'm confused. Nachanganyikiwa kwa kweli. Kwa hiyo umesema kwamba harufu ya nya hii ninayoisikia hapa sebuleni inatokea wapi? Chumbani kwangu kivipi? Chumbani kwangu kusafi. Trust me bosi, walai tena nakwambia hii harufu inatoka chumbani kwako bosi, kwa sababu nilivyotoka chooni I was trying to follow these smelling channels. Inaona inanipeleka chumbani kwako. Nilivyokaribia chumbani pale naona kuna harufu kali kuliko hii mnayoisikia huku sebuleni. Yaani ukisogelea chumba chako kinanuka zaidi ya hapa. Yaani ni gwi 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 kabisa yani. Jitu, hivi unamuelewa kweli huyu ndugu yako? Anasema eti harufu tunayoisikia hapa inatoka chumbani kwangu. Chumbani kwangu mimi ni kusafi. Nimeamka asubuhi, chumba kisafi hakinuki nya. Na nimetoka nimefunga mlango. Hakuna hata mtu mmoja aliyeingia mle ndani. Au kuna mtu mmoja wenu kaingia mle ndani? Hapana, kwa kweli mimi sijawahi kuingia mle ndani. Na kumefungwa na kufuli nzito kabisa. Na sidhani kama kati yetu mimi na Jitu kuna mtu anamiliki funguo ya kule chumbani kwako bosi. Funguo ya chumbani kwangu ninayo mimi mwenyewe. Na hajaingia mtu mle ndani zaidi ya mimi mwenyewe. Sasa unavyosema kuna nuka kitope, hicho kitope kanya nani? Eti nakuuliza wewe mbena, kanya nani? Hapo sasa kwa kweli mimi sijui nani kanya. Lakini for real this bad smelling is come from your bedroom bosi. Inatokea chumbani kwako kabisa, wallahi tena nakwambia. Kama unabisha hili, nenda kaangalie kule chumbani kuna hali gani, kwa sababu kama harufu inasambaa nyumba nzima halafu inatoka sehemu moja, je, huko ndani kutakuwa na hali gani kweli jamani? Jitu, hebu nenda kaangalie chumbani kwangu kuna nini? Kuna nini? Bosi ungeenda mwenyewe. Mimi sitaki lawama kabisa. Ungeenda mwenyewe kwa sababu wewe uchelewi kuniambia mimi nimeenda kunya kwa. Nenda kaangalie mwenyewe ni kitu gani kimesibu chumba chako. Nenda bosi, nenda. Wewe Apollo unaendekeza ujinga, acha ujinga wewe. Kama kupigwa tumepigwa wote. Na wote hapa tumefyekwa vizazi. Kama ni maumivu wote tunayo. Vipi wewe unaniforce mimi niende nikavunje mlango? Mimi navunja mlango ule naweza, wakati mimi huku tayari naugulia maumivu ya kizazi. Hebu acha mambo yako ya kijinga bwana. Kama ni maumivu hata mimi ninayo. Hata kutoroka pia napenda, ila ndio hivyo siwezi.
Hapana bwana, Saidi jicho nundu, siku hizi umekuwa na dharau sana we dogo. Dharau zimezidi dogo. Yaani mimi nakutuma kitu nusu sana kubembeleza, hutaki kwenda kufanya kweli? We nguvu zote hizo unabeba chuma mbavu, unashindwaje kwenda kuvunja mlango tuondoke? Kavunje mlango tuondoke dogo, acha dharau, acha ujeuri.
We mwanangu leo wewe umeamka na mimi wewe. Wewe mwanangu Apollo leo umeamka na mimi, unaforce tugombane wewe. Unaforce tugombane Apollo kwa sababu kwa nini unaniforce mimi niende nikafanye kitu ambacho sikiwezi? Mara ngapi unanituma kazi zako mimi naenda kufanya? Nenda kafanye kile nafanya, fanya hivi nafanya, pika na pika. Kanunue samaki naenda kununua. Sijawahi kukukatalia jambo. Ukiona nakataa maana yake ni kwamba nimeshindwa. Nimekwambia siwezi kunyanyuka hapa, jamaa kafyeka huku kila kitu, hajaacha kitu. Dashboard nzima kaondoka nayo. Sasa wewe una force nenda kavunje. Kwa nini usiende kuvunja wewe kama una uwezo? Nenda kavunje wewe sasa.
Wewe Saidi jicho nundu wewe, hebu kausha. Huwezi kunituma mimi nikavunje mlango ule. Siwezi wakati wewe upo. Mimi master wako.
Master gani bwana? Hamna cha master hapa tena. Wewe master umepigwa mbele ya macho yangu na umekatwa kizazi. Eti master. Master ilikuwa zamani bwana. Wewe huna umaster wowote. Wewe Fatuma tu.
Kwa hiyo unataka kusemaje Saidi jicho nundu?
Ni kama nilivyokuambia, huna umaster wowote, wewe ni Fatuma tu Apollo. Na mimi hapa sinyanyuki kwenda kuvunja mlango kama mbwai mbwai. Mwantumu, unapoteza muda wako. Ni heri ungeondoka uende ukafanye shughuli zako nyingine, ujiingizie vijela hela uanze maisha mapya. Hapa hamna chako tena. Mimi na wewe mahusiano yameisha, wewe sio mke wangu tena, na yule pale ndo wife.
Usitoe macho, ondoka. Tulia we mtoto mdogo, kausha kabisa. Sikiliza Rashidi, mimi hapa siondoki Na wala sitakwenda popote kwa sababu mimi bado ni mke wako halali. Sijapokea hata talaka moja kutoka kwako. Kwa hiyo mimi hapa siondoki, tutabanana hapa hapa.
Utabanana na nani? We utalala nje kwa sababu siwezi kuruhusu uingie ndani kwangu. Sikuhitaji tena. Unamuona yule binti eh? Unaona sura yake ilivyokuwa mbaya eh? Unamuona jinsi alivyo. Sasa vile yule mwanamke yule ni wa kwangu peke yangu. Yule atakuwa wa kwangu peke yangu na atakuwa ananisikiliza nikimwambia acha hicho, anaacha. Fanya hivi mke wangu, anafanya. Sasa yule ndio mwanamke ambaye mimi namuhitaji kwa sasa. Wewe utaniumiza tu akili siku zote, utanitesa. Wewe ni mwanamke wa wanaume wengi, sikuwezi. Wewe umechangamka sana Mwantumu, ondoka. Kama issue ni talaka, talaka yako utaipata tu. It is just a one time activity. Talaka yako utapata, lakini nyumbani kwangu sikuhitaji tena.
Nenda kasanye kwingine shoga yangu. Maisha ni kupokonyana. Mi mwenyewe hapa kama nalipiza kisasi tu kwa sababu haya yanayokutokea wewe hapa mimi mwenzako yashanitokeaga toka kitambo tu. Nimepokonywa bwana mchana kweupe. Heri yako wewe unapokonywa na binti mwenzako mdogo mdogo. Mimi mwenzako nimepokonywa mwanaume na binti, na sio binti, mbibi wa miaka kati ya 50 hadi 70 huko. We Rashidi, nipe talaka yangu niondoke.
Sema.
Na kwa taarifa yako mimi sitakaa eda. Sitakaa eda hata kidogo, eti kwamba nimeachika leo nikae sijui miezi mingapi sijui nisiolewe. Nikipata bwana hata kesho mimi naruka naye. Mmeniomba nitafute sehemu nzuri tukae tuzungumze. Nimeamua kuwaleta hapa, sehemu ni tulivu, hakuna pwekele pwekele yoyote, hakuna kelele, kumetulia tuli. Sasa naomba mniambie mambo ya maana kwa sababu huu muda nilikuwa naandaa pale faili ili nilipeleke mahakamani. Hii kesi inakwenda mahakamani moja kwa moja, wala sihitaji kona kona nyingi. Naomba niwasikilize mara ya mwisho ili niondoke hapa nikachukue faili lenu nilipeleke mahakamani.
Okay, iko hivi afande, bila kupoteza muda. Sisi kwanza tumekubali makosa kwamba tumeshirikiana na vikundi vya kigaidi kama vile Wajoro na Apollo Master kwa lengo tu la kutaka kumuua Shemtoi, lakini tumeshindwa. Na pia mke wangu pia amekiri makosa kwamba ndiyo alidhulumu shilingi bilioni 1 kipindi hicho akiwa na Shemtoi, walimdhulumu mzee mmoja anaitwa Mjomba Nchumali. Hilo pia tumekubali, lakini hadi sasa hivi, kufikia sasa hivi tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye pesa ile ambayo mke wangu aliipata. Saizi uwekezaji wetu unafika zaidi ya bilioni 3. Tulikuwa tunakuomba afande, sisi tutakupa bilioni 1 kama pesa, kama hongo ambayo itakufunga mdomo na kuiacha hii kesi irukeruke juu juu na kuacha sisi tukaendelee kufanya maisha yetu kama kawaida.
Na hiyo pesa nikwambie shogangu, eti shogangu, kumradhi. Hiyo pesa shogangu, afande, iko kwenye mfuko wa shati. Yaani ukisema tu sawa nimekubali, basi muda huo huo tunakuingizia hiyo pesa bilioni 1, unaenda kufanya maisha yako. Utuache sisi tule maisha, kwa sababu Shemtoi ni hila zake tu. Kaona mimi nimefanikiwa, nimekuwa bilionea, anataka tu kunivurugia maisha. Ndio maana hata tulikuwa tunataka kumua kwa sababu tulijua ni kimbelembele, mchuzi wa pweza. Hivi nyie mnajua kwamba Shemtoi ana thamani kubwa kuliko hiyo bilioni 1 mnaotaka kunidanganya nayo?
Sio kweli.
Shemtoi ana thamani kubwa sana yule kijana, na kwa sababu mimi nampenda kutoka moyoni, siko tayari kuchukua hizo fedha. Najua ni pesa nyingi kwangu kwa kazi yangu ninayoifanya, sidhani kama hiyo pesa nitaifikia leo wala kesho, lakini siwezi kugusa hata mia mbovu kutoka kwenu. Sihitaji. Nampenda sana Shemtoi. Kweli mbumbumbu mbumbumbu tu. Yaani kweli unakataa pesa bilioni 1 kwa sababu ya Shemtoi? Shemtoi si alikuwa mpenzi wangu mimi? Shemtoi mimi yule mchuzi kunuka tu. Hata kuoga kwenyewe nimemfundisha mimi. Ndio mwanaume ambaye kwa kweli nimemfundisha mimi kuoga. Akufanye wewe ukatae bilioni 1. Wewe hivi una akili wewe afande wewe? Hebu chukua hiyo hela bana. Au tukuongeze upate bilioni 1.5.
Afande, kumbuka kuna maisha baada ya kazi, sawa eh? Hii pesa unayoikataa leo utakuja kuikumbuka sana kwenye maisha yako baadaye. Siku maisha yamekupiga ndio utakumbuka kwamba jamani, ni bora ningechukua ile bilioni 1.5. Mke wangu kaamua kuongeza pesa, anatoa bilioni 1.5. Achana na mwanaume mnuka moshi yule, mnuka kimunyenge yule, anafuga masharubu tu, hela ana. Wewe chukua hii pesa ubadilishe maisha yako afande, sawa? Chukua hii hela, mimi nakwambia.
Poleni sana kwa kweli, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi, kazi yangu hainiruhusu kufanya hivyo, hata pesa iwe ni kubwa kiasi gani, kwa sababu ya uzalendo na haki siwezi kufanya hivyo hata kidogo. Na poleni kwa mara nyingine, kwa sababu mazungumzo yenu yamerekodiwa, kuna kamera, tunanasa na sauti. Kwa hiyo pia hii ni kesi nyingine, mnamlazimisha afisa wa polisi Kuchukua rushwa kutoka kwenu.
Mama yangu we. Yara Maurana e. Ha! Ha! Mama yangu e. Ah! Sasa nani tena kafanya uchafu namna hii jamani? Mbona lakini yale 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 ya hotelini. Ina maana huyu Msegena au kuna mchawi mwingine anaamua kunifanyia ukatili wa namna hii? Huyu ni Msegena au ni nani? Nani kanya? Nani kanya? Nani kanya?
Ni mimi Msegena.
Ala, nani kanya?
Ni mimi Msegena.